Swali langu liko hapa. Clip ya msanii wako alionekana akifanya show Chaka tu Chaka, na wengi wakasema Rayvanny ni ame approve kwamba msanii wake aende kwenye shows hizo Macvoice, au ni nini kimetokea, au msanii ana njaa kwenye lebo ndio maana ameamua ajitafutie?
Nafikiri sio muda sahihi sana wa kuzungumza hili swala. Mwenyewe nimeona kama ambavyo umeona wewe. Nafikiri nikikaa na cabinet nzima ya label, nafikiri wao watakuwa na neno la kusema wao kama label, yes, kwa sababu unapoona Rayvanny ni mkurugenzi, lakini pia kuna timu ambayo inazungumza, yeah, of course.
Lebo management, mtendaji kazi
Lakini niseme kitu kingine kwamba sometimes usichanganyikiwe kuona kitu ambacho nakiona mtandaoni. Unajua vitu vibaya huwa ndo vinasambaa sana kuliko vitu vizuri.
vinasambaa haraka.
Lakini mimi nafikiri hawa vijana wangekuwa supported sana, wapushiwe sana ili waweze kwenda mbali. Ehe, vijana wanapitia vitu vingi. Siongelei Macvoice of course, naongelea generally. Watu wasipende, yes, watu wasipende.
Hasa wasanii
Kwa mfano ingekuwa baba msanii kafanya show kajaza uwanja, what the people they don't like to talk about it.
wasingesema.
Ila wakiona kama kuna changamoto, watu ndio vitu ambavyo wanapenda kuviongelea. Nitatoa kauli rasmi kama mkurugenzi au kama label nzima, lakini for now mimi nimeona kama ulivyoona wewe.
Yeah.
Yes, kuna vitu vingi ambavyo tutaviongea.
Lakini huwa mna utaratibu wa kuzungumza.
Yes, tutazungumza. Hapa tuko kwa ajili ya CRDB, umenishtukiza. Nafikiri ikifika right time tutaongea hivyo vitu. Lakini mimi nafikiri wasanii wanatakiwa wasapotiwe sana kuliko watu kucriticize sana.